BMG pamoja daima.
Tunazungumzia masuala mazima ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Pia tunazungumzia habari nzima ya mpango mkakati wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Mambo haya yanakuwa magumu na yanakuwa na matatizo kwa sababu washiriki wengi, tukianzia ngazi hiyo ya mkurugenzi ambaye tunaamini ndio mwenyekiti wa kamati ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, ukiwaleta wakuu wa idara mbalimbali, wachungaji, wanasheria, wanaharakati pamoja na viongozi kutoka katika mamlaka zetu za serikali za mitaa, kwa maana kuanzia kitongoji, kijiji na kata. Unakuta mara nyingi haya masuala ya ukatili yanatulenga, na yanapotulenga tunajikuta kwamba katika maamuzi yetu wakati mwingine tunayakwepa au tunaona kigugumizi namna ya kuyatatua. Na tunaona kigugumizi kwa sababu moja au nyingine yanatugusa au tunafaidika kutokana na ule au vile vitendo vya ukatili. Lakini hali ambayo ninaiona Misungwi inatia matumaini kwamba mapambano ya kwetu hapa Misungwi yatasimamiwa vizuri na tutafanikiwa. Lakini tunafanikiwa kivipi? Siku zote viongozi wanaposimama kidete juu ya kuwasimamia watu wao na watendaji wao wanaowaongoza, tunaamini kwamba mfano huo ndo watu wote kwa maana ya watendaji huwa tunauangalia. Kwa hiyo nianze kwa kusema kwamba ni msifu tu na kumpongeza mkurugenzi wa Misungwi kwa sababu ya kushiriki na kuja. Lakini cha pili, nimesikia kwamba kwa kupokea utaratibu wa mapambano ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto kupitia ofisi ya mkurugenzi, nimesikia kuna mpango mkamili wa mfululizo kama wiki 8 na kuendelea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba matendo ambayo tunayazungumza na tunayatolea mifano yanasimamiwa na kufuatiliwa kuhakikisha kwamba masuala ya ukatili yanatokomezwa katika halmashauri yetu ya Misungwi. Yako katika ngazi mbalimbali, yako katika maeneo mengi, mashuleni tutayazungumza na inawezekana mmeyazungumza, lakini katika mahospitali, katika vyombo vyetu vya sheria na maeneo yote ya umma, masuala haya yanaendelea. Na kwa kutoa ahadi kwamba mtayasimamia kikamilifu kwa mfululizo angalau kama operation ya wiki 8 na kuendelea, sijawahi kusikia katika eneo langu la mkoa wa Mwanza, tuseme na nchi kwa ujumla, kwamba tunaweza tukawa na mkakati mkubwa na mgumu kama huo ambao kwa dhamira kiongozi wetu na sisi wenyewe tumekubaliana kwamba tunaweza kuutekeleza. Sasa nataka niseme nini? Niseme kwamba Misungwi siku zote tulisema kwamba ni eneo la mfano. Kwanza lilikuwa eneo la kutazama kwa maana ya majaribio, lakini sasa linabadilika kuwa eneo la nini? La mfano, kwa maana yale majaribio ambayo wenzetu waliona kwamba tukianza Misungwi yanaweza yakasimamiwa vizuri. Hiyo hatua ya kwanza tumeimaliza na tumefanikiwa. Tunakwenda hatua ya pili sasa, ambayo sasa inageuka kuwa mfano. Na huu sasa ni mfano wa nchi nzima na kwa nchi nzima, kwa sababu taarifa ambazo tunazo na mawasiliano na wenzangu, halmashauri ambayo imeshasimama kidete sasa na kuanza kweli kupambana, naona hii ndio inakuwa ya kwanza, kwa sababu jirani yetu ambaye tulikuwa tunafukuzana naye ilikuwa ni halmashauri ya Itilima, hawajafikia hii hatua. Na hata ukiangalia takwimu mbalimbali katika mikoa ambayo tu wapo Kigoma na maeneo ya kaskazini, bado hatujafika katika hiki. Na wengine, unajua masuala ya ukatili ni mambo ambayo ni magumu.
Ndugu mkurugenzi, wengi viongozi tunayakwepa kama nilivyosema. Sasa kwa sababu tumeamua kulivaa watu wa Misungwi, basi tumsaidie ndugu yetu mkurugenzi na watu wake na taasisi zote ambazo zinahusika, ili swala la mfano basi lifike hata kwa wenzetu ambao inawezekana wanatushika mikono kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kule kunako stahili.
Naitwa Juliana Elias, ni mshiriki katika semina hii ya mambo ya ukatili wanawake na watoto. Juhudi hizi ambazo zimeanza kuchukuliwa, nimeona kwamba zinaweza kusaidia kuondoa ukatili dhidi ya wanawake na watoto tutakaposhirikiana. Ushirikiano unatakiwepo kwa viongozi wote na jamii pia kwa ujumla. Tuwe nayo karibu hii kubaini watu hawa wanaotufanya vitendo hivi vya ukatili. Mimi kama mwanasemina pia niko upande wa dawati la polisi la jinsia, polisi Misungwi. Nitaendelea kuwahudumia wananchi wanaoathirika na ukatili, pia kutoa elimu wanapofika sehemu yangu ya kazi kwa ajili ya kupata msaada, kuwaelimisha maana ya ukatili. Pia hata wanaotenda ukatili nao ni wanatakiwa kuwa na elimu pia.
Mimi kwa jina naitwa Patrick Ndulu, niko katika kitengo cha ufugaji nyuki wilayani Misungwi. Tulichojifunza hapa ni kwamba ukatili ambao hauna sababu yoyote ile ni mbaya, kwa sababu unapomfanyia ukatili mwenzako, ina maana unampotezea imani ya kuweza kuishi katika ulimwengu huu. Anaweza akaamua aidha kufanya mambo mengine ambayo yako tofauti kabisa na maisha yake. Ujumbe wangu ni kwamba ni lazima tujitahidi angalau kuweza kufikiria kwa makini zaidi, kwa utulivu, hata kama umekuwa na matatizo ya kila aina au ya namna yoyote ile ambayo yanakufanya uweze kushindwa kustahimili, jaribu kuenda kwa mtu yeyote ambaye utaona atakusaidia. Tunao wachungaji wa makanisa mbalimbali, wengi wao wanakuwa na mawazo mazuri sana ya kuweza kusaidia. Tunao pia viongozi wazee mbalimbali vijijini ambao pia wanaweza wakatusaidia, na hata sehemu zingine unakuta kuna taasisi ambazo pia zinashughulika na haya masuala, zinaweza zikasaidia na hatimaye kuweza kurekebisha matatizo haya. Na kama yatarekebishwa, ina maana tutasonga mbele kimaendeleo na uaminifu utakuwa ni mkubwa zaidi katika familia.
Mimi kwa jina naitwa George Kayungilo, kamanda wa sungusungu kijiji cha Misungwi, wilaya ya Misungwi. Mimi kama kamanda nikifika kule katika mafunzo niliyoyapata, nitaenda kuelimisha yani familia zote za sehemu zangu kusudi kupunguza ile ukatili. Nafikiri mimi nikiwa kamanda sitaweza kuchochea ukatili, mimi nitazidi kupunguza ukatili ndani ya familia, kwa sababu mimi nitakuwa kama mshauri wa kuwashauri wale kusudi upungue ule ukatili.
Way Vector Control ni wataalamu wa kuangamiza kunguni, mende, mbu, popo na pia ni wauzaji na wasambazaji wa dawa zilizothibitishwa kitaalamu za kuangamiza wadudu wa majumbani.